Kuna misingi kwenye maisha kwetu, na 99% ya matatizo ambayo yanawakuta watu ni matatizo yanayosababishwa na misingi ya kule walikozaliwa, kule ambako vitovu vyao vilikatwa, kule ambako familia yake ilimweka. Kuna matatizo ya watu wengi sana, magonjwa ya watu wengi sana, shida za watu wengi sana, umasikini wa watu wengi sana, uharibifu wa watu wengi sana unatokea kwenye misingi ya kule wanakotokea. Na kama unakotokea misingi ya kwake ni mibaya, ni misingi inayonena mabaya, uwe na uhakika kabisa, uwe na uhakika kabisa kwenye maisha ya kwako kuna baadhi ya vitu hautoweza kuvigusa, kuna baadhi ya vitu hautoweza kuzishika. Kuna baadhi ya watu kwao kuna misingi ya talaka. Mtu hawezi akakaa kwenye ndoa kwa namna yoyote tu, talaka itatenda kazi. Kuna watu ambao kwenye familia zao kuna misingi ya umasikini. Just imagine, ni mtu anajituma, ni mtu anajitoa, ni mtu anabidii na kazi, ni mtu ambaye anafanya kila kitu, lakini kwao kuna misingi ambayo haitaki watu wafanikiwe. Kuna misingi ambayo inataka watu wa maskini. Biblia yangu inaniambia kama misingi ikiwa ni mibaya namna hiyo, je, mwenye haki atafanya nini? Unakuta anajitahidi hatua ya kwanza, anajitahidi hatua ya pili, anajitahidi hatua ya tatu, misingi inamrudisha nyuma, misingi inamharibu. Kwani ukishindwa kudili na misingi mapema, niamini mimi utajenga biashara na biashara itakuwa kubwa, na ghafla biashara itaharibika na utarudi kuwa maskini.